We just need to 20 seconds.
Hey, Hey,
Niende.
Fanyia hii yangu. Nataka kufanya one. Sasa nyinyi mwende. Si nataka kupiga one hapa alafu sisi tuende.
Wewe mwenyewe maisha yako ni duni na kutoa mtoto. Kama wale vijana wetu walichanganya wende kwa kanisa wapatiwa ngiri mbili, tena wakuja kwambia hakuna ngiri mbili, wapatiwa ngiri moja. Ni just kwanza sana sana mimi nataka niongee na jamii yetu. Jamii yetu ya Wajaluo mnatumika vibaya. Hata tunapata Mjaluo ndo amesoma, Mjaluo ndio engineer, Mjaluo ndio mwalimu, Mjaluo ndio kila kitu. Na Mjaluo tena ndio goon. Bwana, wakati ya Raila Amolo Odinga alikuwa tu kuanga na goons ni Luo Nyanza. Sasa tuko na viongozi wengine. Ati wao ukiongea vibaya wanakukimbiza. Mimi nataka niwaambie, kama unajua ni Luo Nyanza wewe ni goon, unaenda nyumbani. Kama unajua wewe ni mheshimiwa hapa Kenya wewe ni goon, unaenda nyumbani. Sisi tuwezi kuwa na goons. Unaenda nyumbani, hatukuogopi kuambia. Ukuwe governor, ukuwe MP, unaenda nyumbani. Kwanza mimi niliwaambia for free. Mimi kama Kidero Jasuba Jasuba, mimi siogopangi. Mimi najua natokanga kwa najua nitakufa. Mimi nimekubali kukufia hii Kenya, lakini mtoto wangu siku moja pia asikie mzuri. Unajua kitu ya aibu na kitu inasumbua Kenya wetu. Just imagine wewe unaambiwa two term na mtu hana kazi, two term biashara hakuna. Siku hizi biashara hakuna. Sasa hata malaya huwezi pata. Uko na pesa kununua malaya? Hakuna. Utanunua malaya uende ulale njaa? Hakuna. Ama nimedanganya? Wewe malaya, hata malaya siku hizi wanalia kazi ni mbaya. Juzi nimepita hapo Malusi. Juzi nimepita Malusi. Watu wanatuambia sasa songa songa ati kazi ni mbaya. Songa na wauliza ni nini mbaya? Watu wakufi. Wanalia tu, watu wanapeleka watu nyumbani, watu wakufi. Bwana, yani Mungu, mimi nashangaanga Mungu alijaribu kutupunish. Hadi saa hii hata kazi yoyote mimi unaniona hivi. Mimi naongea, mimi hakuna kitu nakatwa. Wa maaskari wanakatwa. Na maaskari hata nyinyi. Kwanza nyinyi mnaishi kwa vibanda. Hata sisi mimi naishi kwa shinda. Ati wewe unatuma kutupa mtu tear gas na unatupa kiongozi. Kwanza nataka kushukuru wale viongozi wetu wametokelezea wakuja wakaleta maua. Wao ndio mashujaa. Mtu kama James Orengo, nataka kushukuru nani? Sister yetu nani Matiang'i, Kalonzo, wao ndio viongozi tunataka. Viongozi wenye wanasimama na Wakenya. Na mimi nataka niambie Wakenya, kama unajua kiongozi wako hafanyi kazi, Huyo ni mtu anaenda nyumbani.
William Samoei Ruto wa na nataka
Na kama mwenye alipitisha finance bill, huyo anaenda nyumbani.
Home.
kuongelesha
Home.
Hata kwa baba yangu, hata kwa mama yangu anaenda nyumbani.
Aende. Huyu aende.
Hatuogopi kumwambia.
Na mwenye kupiga kura.
Wewe ni one time hadi kwa kitanda.
Demon, my life
Hakuna kuogopa.
Jasuba,
has Benedict
Asanteni.
Jasuba, kuna swali nakuuliza.
Odhiambo I am a Luo
Niulize kwanza.
Kama mimi ni mwana ODM,
by
Yeah.
lakini kuna point umerezi hapo, nataka kujua kutoka upande yako.
Hii mambo mnatuambia Mbadi is a Luo. Mbadi is not a Luo, Mbadi is a Suba. Saa hii mnatuambia Wajaluo
Munipe hiyo kiti wiki 2, Murkomen
Swali gani?
wamesema
nimweke ndani tukichukua serikali.
Eh.
kama Murkomen sijui mwingine anaitwa aje huyu amepewa energy wenye
2 weeks. Saa hii umesema kwamba wakati Raila alikuwa hai hakukuwa na goons.
Yeah.
waliuliwa Museveni.
Na saa hivi au goons wametoka wapi?
Who is Wandayi?
Wacha nikuambie ni Luonja anza watu wenye wameleta goons.
Wandayi is a Luhya.
Yeah.
Kwanza mama mwingine hapo Homa Bay, kweli mimi ni mtu wa Homa Bay.
Mjaluo anaitwa Onyango Otieno Owino Kuna ushaisikia wapi
Anaitwa Gladys Wanga. Gladys Wanga amejaza goons kila mahali.
Okay.
Huyo mama ni mama mbaya na kuna mwingine mkizi mwingine anaitwa Simba Arati.
Mjaluo anaitwa Wandayi is a Luo. I can tell you
Sasa amepanga vijana wapigwe.
Ambaye ni gavana wangu.
Gavana Simba Arati, wewe ni one term, unaenda nyumbani.
Simba Arati aende jamaa huyo.
Anaenda nyumbani.
Kenya hii
Alafu pia sitaki kudanganya.
Kabisa, kabisa.
Wajaluo wamejaa
PS Omolo, wewe ni kijana wetu, PS Omolo, wewe ni kijana
Hakuna kazi inafanya inasema tuta.
lakini
wetu.
Arati
Wacha kutumika vibaya hiyo kiti watu wengi walikalia na waliwacha.
nataka kuambia Wajaluo wenye wanatumika kama hii,
Mimi sitaki, wewe ni kijana wetu.
the government of Uhuru ilitumia Wakikuyu wakatumika kama muziki by 2027 they were killed.
Tufanyia Wakenya kazi. Wacha kutumika vibaya, wewe unatumika vibaya. Raymond Omolo, mimi nakupenda, lakini change siasa yako. Wakenya wote ni wanu, Wakenya wote wamezaliwa hapa.
Saa hii mnasema Mount
Hakuna mwenye mnaweza tuma gusi wapige Wakenya.
So
Kenya
And eh?
kumaanisha Jasuba, kumaanisha kwamba wanasiasa ambao ni sehemu ya Nyanza region wa serikali ndio tulia, ndio kumaanisha wameingizwa
nobody ever mbona because a whole generation was killed in the name of Kindiki. I can tell you, my fellow Luos who are being used as goons in this country, you are going to be killed. Ruto ako na haja ya kutumia Mjaluo kama goons. Akishaingia 2027, there will go be whip wote. And we are not going to stand and allow our fellow Luos to be used by the government of demagogues, government of corruption. Saa hii tuko na jamaa hapa, ako hapa ati anaitwa governor. Nimetoka City Hall saa hii, inanuka kuliko hata choo. Kando ya City Hall inanuka. And the governor is here. That is why we are waiting for the swearing in of Governor Babu Ongili Owino. And I'm the one who is replacing Babu Ongili, Jacom 002, the MP of Embakasi East.
Kabisa. Makofi.
We are not going to sit down and allow anarchy to run our country. Ati some fools were paid 500 shillings. Ati endeni muandamane. Hakuna maandamano kesho. What were they doing? What were they doing? Can you steal that so that other people cannot don't steal? Enough is enough. William Samoei Ruto, one term.
Fande.
Over, over, fande.
Wanda.
Over, over, fande.
Wanda.
Ruto must go.
Na safiri.
We have three options as a country. Option number one, Ruto must go. Option number two, Ruto must go. Now Ruto can go in three options also. Ruto can be impeached. We can put the impeachment of William Samoei Ruto. Number two, we can invoke Article 1 and we take the power that we gave Ruto back. Number three, 2027. Siaka, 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 siaka.
No, no way.
One time.
Mbaya. Hakuna, niko na swali moja hapa.
Mimi si kaka, mimi ni Ruto must go.
Sawa. Sawa, asante, asante.
Yes.
Kuna swali nauliza.
Niuliza nikujibu.
What if will be possible Ruto to go home?
Bana, my friend, there is nothing like impossible.
Lazima aende. If what if we will win?
Number one, ngoja. Ngoja, win where?
Win And who?
Where?
You and who?
What are you talking about?
It is not a language.
Win what?
Where?
You and who?
Winning, remove.
Win what?
Remove.
You know,
Let me tell you, ngoja nimjibu ndugu yangu.
Win mwenye tunajua ni win.
Wacha nikuambie. Let us agree. We are all Kenyans. You are a Kenyan, I'm a Kenyan. In fact, also Ruto is a Kenyan. Look at the rate of unemployment. Itakuwaje wewe saa hii hata nikitaka goods Kenya hii, I will able to get 70%, 80, not 70, 80% of young people who are willing to be goons to be paid as less as 200, 500 shillings. We have a problem as a country. Let us agree, William Ruto one term.
Win labda
Kitu hii yenye unaniambia William Ruto atawin. Where?
I win How?
Mimi nakuongelesha kama ambassador wa Linda Mwananchi. I can tell you, mahali popote tumetembea wanasema lugha moja. William Samoei Ruto on the Jagot.
Go home. One time.
and mi nasema hivi,
Hakuna option.
Hakuna njia ingine.
in this country we cannot have rich corrupt thugs and also have a surge of young unemployed graduates. It's so sad, eh? That people want top in terms of their financial benefits are rich and thugs. These are just thugs. And the graduates, hata sasa hivi mahali tumesimama hapa, just single each and every young person here, Ni mtu ako na makaratasi zake.
Jamaa anatupa ni kama tunaenda
It is so sad because now they're taking advantage of the situation and to give out stipends to the young man to come to the street and probably fight the other people. It is so bad. And another thing, the issue of using goons. How kama last time they took our APs to Haiti, si ndio? Who knows the history of Haiti? Who knows the history of Haiti? It's the same way, okay? When the president by that time was using young guys to do his dirty work, and he lived, the son came and took over. Wakati wale thugs walikuwa washakomaa, wanaambia you're using us because the money you're paying mbili ndugu yangu, sasa utafanya nayo nini? 1,000 ndugu yangu, sasa utafanya nayo nini? The reality of things that we in a very bad situation as a country, and what we really want is that we have a constitution. We have a constitution. Si ndio?
Yes.
Hii constitution, hii katiba yetu, let us follow it to the letter. Unasikia? Shida hii si kelele, shida si kuja kwa streets. Hii mambo hii tunaona hii ni vipindi. Hii movie tunapiga hii ni ya DJ Afro. Ushaelewa? But the reality of life that hao watu wako hapo na pain. Ule mama unaona mama ametoka Rongai. She had to walk from all the way from Rongai to here. Kumefungwa kila mahali. Lazima jifiche. Anajifiche kwa sababu anakuja kuweka flower kwa sababu kijana wake aliuliwa. Si ndio? What is the reason? Amekuja na bunduki, amekuja na hizi fimbo. Hapana, ni mama ambaye anatembea tuna ardhi na maji. Sasa sasa hii anapigwa viboko hapa. Hapo, si ndio? It is so sad. Tulisema nini, the leaders who went there wakaambia polisi that leo tutakuwa hapa, si ndio? Tuko na amani. Tuko na amani. Ukituangalia hapa nani, unaona mtu amebeba fimbo hapa? Very peaceful. What we really want the government to do is that we have a book, the constitution. And this constitution has to guide each and every act they do. Nasikia? Hata sasa sisi tunasema juzi last week Nairobi County walipitisha kuwa monument ya Raila ijengwe hapa, si ndio? Na pia tunasema wapitishe kuwa monument ya wale vijana ambayo vichwa zao zilikuliwa hapa na marisasi pia ziwekwe hapa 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 kwenye bunge.
Na polisi washikwe.
Wale polisi, unajua 3 million sasa ndugu yangu, kama kijana yako ama ndugu yako amekufa, haiwezi mwamsha.
Walihusika.
Baada ya Babu Ojwang kujengewa nyumba na kuwekewa viti na stima kwa nyumba, alifanya nini? Siona alisema anataka, analia bado wa leo.
Alioshwa, hakulipwa.
Alioshwa.
Babu Ojwang hakulipwa, alioshwa.
Mama ya ule kijana sasa hivi umesikia akisema kuwa alipeleka zile vitu baada ya IPOA kumpigia simu apeleke vitu pale, atasema jua anapatia 3 million, akiangalia kwa TV anasema ushalipwa. Mama hata karibu anataka kuliwa na majambazi kule kuwa yako na hela. Hana pesa. Sasa hii ni dhulma mara mbili. Dhulma ya kuliwa kijana yako na dhulma ya kudanganywa. So what is that? Tuambie sasa mama, uulize pale mama kwa pale. Kama ako na 3 million. Kama ako na 3 million, akuonyeshe. Hata venye unamuona na kama mtu ako na 3 million. Si ndio? So what is that that we have to maintain the rule of the law. And we are here at the 6 p.m. Hatutoki, hatubanduki. Si ndio?
Nashukuru.
Down, down with police brutality, down, down! Down, down with police brutality, down, down! Kataa mauaji, kataa! Kataa mauaji, kataa!
Yes bana. Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Harambee! Harambee! Aende masiende. Rudi kwa masirudi. 2027. 2027. Kama sisi vijana. Bwana
We shall never forget!
Harambee! Harambee! Sisi kama vijana tumesema 2027 hii Kenya ni yetu, lazima tuiokoe. Hatuwezi kubali kuingia kwa masangwenya. Tumesema viongozi, kama unajua wewe ni cartel, wewe ni muuaji, wewe ni sangwenya, unaenda wapi? Unaenda wapi? Watu wengine wanatuambia hawajui pale mkubwa wao alitolewa fare kufika hapa siku hii inaweza nishinda. Fare kufika hapa siku hii inaweza nishinda. Huyo jamaa 2027 tunamweka kwa ile wheelbarrow alisafisha. Order, order. Wheelbarrow alisafisha nayo hapo na tunamweka nayo akienda nyumbani. Ama namna gani? Na tunataka tuseme hivi. Mimi nataka niambie vijana, hii Kenya lazima tushikane. Na viongozi wetu lazima mshikane. Mkianza kusema sijui Mjaluo, sijui Mluo ama Mkamba, huyu jamaa atawanyorosha. Atawanyorosha bila kondom.
Atawanyorosha, mimi sitaki lazima tushikane.
Yere acha hiyo kiti, yere acha hiyo kiti.
Tukishashikana, viongozi wetu mtuweka pamoja, tusafirishe huyu jamaa. Tunataka tusacrifice kwa sababu ya Wakenya.
Yere kiti yake ibaki bure.
Mkisema mnasimama nyinyi wote, huyu jamaa ataingia saa 11.
Pia ya kikatiba.
Tunataka mtuletee mtu mmoja mwenye atanyorosha huyu jamaa aende nyumbani.
Kataa mauaji, kataa!
Ama namna gani?
Kenya si Tanzania, Kenya si Tanzania.
Kataa mauaji, kataa! Kataa mauaji, kataa! Kataa mauaji, kataa! Down, down with police brutality!
Watu msubscribe.
Haya. Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Sasa tunataka tu march tuende mpaka Central.
Hivyo hivyo.
Peleke pia statement yetu huko. Yeah. Na tukatae hii mauaji, si ndio? Yes. So tukuwe na voice moja leo ni siku ya remembrance.
Na tunasema kuwa
Focus ni remembrance leo.
Viva Comrades, viva!
Tunasema
Viva Comrades, viva!
Viva! Viva!
Na tunasema kuwa sisi kile tunataka sio mambo ya compensation, hataki 3 million ama 10,000. Wale ambao walifanya yale mauaji, wale ambao walifanya yale mauaji, mtu aweke tu pale korokoroni pale, tuambie wewe uliua nani pale.
Yes. Yes.
Hiyo tu.
Hiyo.
Kwa sababu hata Busia uliona kuna kijana aliuliwa, waliuliwa kule Busia. Hadi sasa hii jamaa alishazikwa, lakini hatujui nani alimuua. Kwani siku hizi risasi tunanunua kama patco? Ni uongo. What we really want to tell the country or to tell the government ni kuwa mambo ya compensation, ule mama ako pale anasema, mnasema ati alipewa 3 million. Mama hana chochote, ametembea kutoka Rongai hadi hapa. Ndio.
Kama mashine ya chapati.
Ndio maana
Ruto one term. Ruto one term. Itakuwaje? Ruto msikuwe surprise ati Ruto alidanganya alipea mama 3 million. Si tulipromisiwa chapati? Mashini ya chapati iko wapi? Hakuna. Tukapromisiwa tutapewa gasi ya 300. Hakuna. William Ruto.
Acha kutumia vyombo vya dola. William Ruto, acha kutumia vyombo vya dola.
Kiti ibaki empty.
Mimi nakaa na kivenye nakaa hivi.
Yaani kiti ya president ibaki bure ijiongoze.
Bwana kini ya nani?
Kiti.
Hey, justice for solidarity.
Hiyo kiti
High
Acha
ikae peke yake.
moral, high discipline.
kutumia polisi vibaya.
High moral. High moral. Manze tu focus. Tu focus na agenda moja.
Hiyo kiti ibaki bure.
Tafadhali.
Ah, hiyo kiti ikae wa 2027 hivi ikae Kuna kitu imetusaidia kama sisi wote.
High discipline.
Usiharibu kitu ya mtu.
Ibaki empty. Sitaki president.
Kiti ya mtu siguze.
Angalia bwana Sitaki president bwana.
I hope mumesikia, wamesikizana, hakuna kuharibu kitu ya mtu.
Bwana president mtauawa kama manyama.
Viva comrades, viva! Viva comrades, viva! Excuse, excuse, viva comrades, viva! Viva! Haya, ongea.
Nani? Nani? Oh, ulikuwa naye? Sasa kwa
Si ni sawa?
Na to demand release ya wote walishikwa. We demand the release of wote ambao walishikwa.
Oh, yeah, yes, all of them must be released. But let's start with Central where we know the ones who have been arrested where they are.
Yes, twende.
Haya, tunaeni pamoja.
Tushikaneni si tuende wenzetu.
Usibaki nyuma, usikae kando.
Usibaki nyuma. We go. We go. We go. We go. We go. We go. We go.
Angalia kwa upande aka kamwisho kabisa huko nje.
We go. We shall never forget.
Na kama unataka naye.
Never forgive.
Ukipoteana, give me your number. Bro. Just a minute. Kidogo ni. Kwa bahati sana mimi nimekumbuka nilikuwa nimebeba.
The key message the protesters are trying to send today,
Hapa.
Lakini si ati
Hapa sasa hivi kwa polisi kwa wenzetu baadhi yetu wachache ambao wameshikwa.
Enda mbele.
Serikali gani inanunua uhai na pesa?
We shall never forget. We shall never forget. Haya, tuende na pesa ya huyu. Tuende na pesa yake.
Joey! Joey!
Lale lale vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano. Vijana musilale,
Lale lale vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano.
Wakenya musilale,
Lale lale Wakenya musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano. Joey, Joey, Joey. Gimichamo emari gimodomo.
Gimichamo emari.
Haya.
Pole pole majamaa, pole pole.
Pole tu.
Pole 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 pole.
Wewe
Please set pay.
Pesa yake, pesa yake.
Pesa yake.
Riswa.
Maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuvuta sera na kuuza sera. Undugu ni kupana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kutudanganya unatuletea chapati, umekataa.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
We shall not forget.
We shall not forget.
We shall not forget.
We shall not forget.
We will remember.
We will remember.
Tunaenda Central Police Station.
Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano,
Bado mapambano,
mapambano, bado mapambano. Wamama msilale, lale lale, wamama msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano,
Bado mapambano.
Na Gen Z msilale, lale lale, na Gen Z msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano.
You cannot kill us and lead us.
Bado mapambano.
You cannot kill us and lead us.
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 Wamama musilale.
Lale lale, mama msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano. Lale lale, vijana msilale, bado mapambano, mapambano, mapambano,
Vijana.
Polisi mwenye aliua Rex Masai, na huyo polisi ako hai. Polisi mwenye aliua Denzel Omondi, huyo polisi lazima achukuliwe hatua na awekwe ndani. Polisi mwenye aliua Boniface Kariuki lazima achukuliwe hatua na awekwe ndani. Ingekuwa ni Chalil Ruto ndiye ameuliwa, huyo polisi sasa angekuwa amenyongwa. Ingekuwa ni Ruto ndiye ameuliwa, huyo polisi sasa angekuwa amenyongwa. Sema kweli. Alikuwa mtoto wa nobody. Rex Masai, Boniface Kariuki, Denzel Omondi walikuwa watoto wa nobody.
Lale lale vijana msilale,
Who elected us? We are the one who elected William Ruto. Atupee kura yetu.
Holding. Oi, twendeni wai, songeni tu, songeni, songeni, songeni.
William Ruto must respect the will of the people. Kama hawezi kuheshimu, sisi tutamchapa kwa ballot paper na mimi 2027.
Hold it, hold it. Twendeni, twendeni, twendeni tu wote. Twendeni.
Na lazima aende nyumbani. Na raundi mwenye alikuwa anasema Kenya ni kubwa kuliko sisi wote, alisha Mungu alishamwita. Kubwa kwa
Dakika moja.
Justice for Rex Masai bwana.
So we are here, we are marching to Central Police Station to demand the release of our comrades who have been arrested. They came unarmed and they were peaceful, they've been arrested. As you can see, we have no weapons. We are not looting anything, we haven't thrown any stones. We are armed with the Constitution and the Kenyan flag. So as we march to Central Police Station, we can see the police escorting us. I hope they're going to respect the law and allow us to go and demand the release of our friends. And if anyone has been arrested in the entire country, we demand for the immediate release of every single peaceful protester. Kila mtu aachiliwe kwa sababu kuandamana ni haki yetu. Tulisoma katiba tukaelewa kwamba Kuandamana ni nini? Tulisoma katiba
tukaelewa, tulisoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu, kufanya maandamano ni haki yetu. Tulisoma katiba tukaelewa, tulisoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu, kufanya maandamano ni haki yetu. Tulisoma katiba tukaelewa, tulisoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu, kufanya maandamano ni haki yetu.
Justice for justice for with police killings down! With police killings down!
Katiba tukaelewa, tulisoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu, kufanya maandamano ni haki yetu. Tulisoma katiba tukaelewa, tulisoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu, kufanya maandamano ni haki yetu.
Justice for police killers down! Down with police brutality down! Justice now, justice! Justice now, justice! What do you want? What do you want? What do you want?
Nakuziba. Nakuziba.
What do you want? What do you want? What do you want? What do you want?
Tumesoma katiba tukaelewa, tumesoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu, kufanya maandamano ni haki yetu.
Police brutality down! Down! Ruto regime down! Down! Police impunity down! Down! Kasongo down! Down! The killers down! Down! The killers down! Down! Police brutality down! Vijana msilale.
Lale lale vijana msilale.
Wamama msilale.
Mapambano, bado mapambano.
Maweta msilale.
Lale lale, maweta msilale. Bado mapambano, mapambano.
Viva!
I do believe
Ruto will die someday.
Kasongo! Simpson! Kasongo! Kasongo! Simpson! High morale!
Viva Comrades, viva! Viva Comrades, viva! Sasa tunakaa pamoja, usikae nje, usikae ndani. Tunaenda pole pole hadi Central, sawa? Usiache mwenzako kando. Shika mwenzako na nini? Shika mwenzako na nini? Shika mwenzako na nini?
Tafadhali tukue in unison. Kindly, oya, oya. Comrades, tukue pamoja. Acheni kuwa na haraka, tuko pamoja. Comrades, tumove speed moja tafadhali. Niko njaa na siwezi karanga. Uwe shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sera, hataki kuuza sera. Undugu ni kufana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Viva binafsi, ukabila.
The release of our comrades.